Ya mambo vipi watu wangu, nafahamika kama RT ndani ya BMTV Kenya, mtu wangu, na siku ya leo mgeni wangu ni Lydia Kaula, a fresh graduate from Masinde Muliro University. Vipi mrembo?
Niko salama.
Lydia Kaula, si ndio?
Ndio.
Lydia Kaula ni nani? Hebu tuelezee kwa kifupi.
Lydia Kaula, I'm a fresh graduate from Masinde Muliro University of Science and Technology, pursuing Bachelor in Education Arts, History and Religion.
Wow. Na unatokea wapi?
Nyumbani ni hapa Malindi, Ndugu Mnani, nje ya Alaskan, Ganda.
Hapa ndio umezaliwa?
Mimi si mzaliwa Malindi, nimezaliwa Taita Taveta.
Oh, so wewe ni mtu wa Taita Taveta.
Ni mtu wa Taita Taveta, lakini kwa sababu ya biashara za wazazi ndo maana niko Malindi.
Oh, hebu tuelezee maisha yako ya shule. Ulisomea wapi?
Shule ya msingi nilisomea Taveta, shule inaitwa Chala Primary School
Shala Primary.
mpaka darasa la 8. Shule ya upili nimesoma Tana River kidato cha kwanza na pili.
Shule gani Tana River?
Shule inaitwa Ngao Girls High School. Kidato cha pili tena kwa mwaka mwingine mpaka cha 4 nimesoma Malindi.
Oh, Malindi.
Shule inaitwa Brightways High School.
Wow. Ni kitu gani kilikufanya ukatoka Ngao ukaingia Malindi?
Naam. Kulikuwa na changamoto ya school fees na pia hali ya weather haikunikubali Tana River.
Oh, hakuwa unawezana kule.
Sikuwa nawezana na ile hali ya anga ya huko, haikunifaa kiafya.
Ya, na ukiwa shuleni ulikuwa ukijihusisha na michezo gani pengine?
Nikiwa shuleni, nikiwa Ngao Girls, mwanzo not Ngao Girls, nikiwa shule ya msingi ilikuwa ni music and drama. Nilivyoenda Ngao Girls kidato cha kwanza na cha pili pia ilikuwa ni music and drama na volleyball kidogo, si kwa sana.
Oh.
Nilivyokuja Malindi Brightways High School, volleyball kidogo lakini haikuwa sana sababu ya changamoto za shule hapa na pale. Alafu Brightways High School pia walikuwa hawakupea kipaumbele mziki na sanaa. Kwa hivyo hiyo music na drama iliishia pale.
Ilishia hapo. Oh. Sa na umesema you are fresh graduate from Masinde Muliro.
Ndio.
Ulijoin lini Masinde Muliro?
Nilijoin 2016 September. Ndo nilijoin university. Nimekaa huko, nimesoma kwa miaka 4 sasa. Japo bado sijahitimu, nika graduate hadi mwezi wa 6.
Oh, lakini umemaliza.
Nimemaliza.
Hebu tuelezee maisha campus yalikuwaje?
Kivyangu siwezi sema yalikuwa mazuri sababu kuna changamoto kadha wa kadha. Ikiwa mi ni mtoto wa kike, kuna changamoto napitia kama mtoto wa kike, mambo ya nyumbani pia kidogo yanaweza kuvuta nyuma, lakini yote namshukuru Mungu mpaka hapa mahali nimefika.
Au sio? Kuna msemo wanasema ukitoka campus huwa unatoka na degree mbili. Moja ya karatasi na nyingine kwa mwili wako.
Hapana.
Sijui kama ulitoka na moja ama nio.
Kwangu mimi ni moja tu ambayo ninaisubiria ya mwezi wa 6, hakuna ya pili.
Au sio? Ya vizuri, hebu tufahamishe zaidi kuhusu your family background.
Mimi ni mzaliwa wa Taveta kama nilivyosema. Nimelelewa na mzazi mmoja. Wazazi wako wawili lakini mzazi mmoja ndo amechukua majukumu ambayo ni mama. Tuko wawili tu, mimi na mkubwa wangu peke yake.
Kwa hivyo umelelewa na mama
Mama peke yake.
na mzee?
Mzee yupo lakini kwa sababu zake anazozijua yeye ako na familia ingine.
Kwa hivyo umeanza lini kuishi na mama?
Tangu niko mdogo kama tuseme umri wa miaka 2.
Kwa hivyo ni kama umelelewa maisha ya single parent.
Yes, it's a single parent life.
How was it?
Si maisha mazuri kabisa, hatuwezi sema ni maisha mazuri. Kama vile tunajua familia ni wazazi wawili.
Kweli.
Na ukipata mahali mzazi mmoja ndo anajukumika, lazima kuna majukumu yatalalia ule mzazi mmoja sana. Yenye kama kwa sisi, kwangu mimi kama msichana, kuna vile imenirudisha nyuma na kuna vile pia imenikuza.
Imekurudisha nyuma kivipi pengine?
Kwa mfano, kumekuwa na changamoto ya ada ya shule, hasa nilipoingia chuo kikuu. Unapata kuna ule mvutano utatokea ambao pengine utakuchelewesha usifanye mtihani chuo kikuu, ambayo inafanya uta-apply kwa mitihani mingine. Na hiyo mitihani mingine pia uki-apply lazima utalipia. So hiyo ni changamoto pia inakurudisha nyuma. Kunikuza, nimeshajua yule ni mama mwenye amenilea. Na mimi pia ni mtoto wa jinsia ya kike. Kivyovyote vile, lazima ninajua hata chochote ninachofanya, kitu cha kwanza ni kumwangalia yule mzazi. Pili, vile ninajiendeleza, kitu cha kwanza ninamuendeleza nani? Yule mzazi.
Mzazi.
Vile nitajitunza, naonyesha vile yule mzazi alivyonilea.
Wow.
Ukiwa na tabia njema, hata watu wa nje wenyewe husema, yule mtoto ni wa fulani, amemlea vizuri.
Amemlea vizuri.
Yule mtoto ni wa fulani, ana tabia mbaya. Ile inakuwa ni jukumu la mzazi, ambayo kama ningemwaibisha mzazi wangu, najua angeambiwa yule msichana wa mama fulani hakulelewa vizuri. Lakini sahii sijivunii, ila wenyewe wanasema amelelewa vizuri.
Kwa hivyo huko nje kuna sifa zinakuja.
Kuna sifa kadha wa kadha, amelelewa vizuri.
Ya, vizuri. Naona pia mimi nimelelewa vizuri.
Shukran.
Sa, na kunamo mwezi uliopita niliona kuwa umelaunch program.
Ndiyo,
Hebu tuelezee kuhusu hiyo program inaitwaje?
programu yangu inaitwa Lydia Empowerment Program.
Mhm.
Nazungumzia, sababu ndo vile imeanza, nazungumzia tu mambo machache kama drug abuse.
Aha, tuelezee.
Drug abuse mostly inalenga wanafunzi wa shule ya upili ambao kwa namna moja au nyingine madhara ya madawa ya kulevya imewasumbua sana na imetatiza wengi.
Well,
Kama kwa mfano tukiangalia shule za bara, mwezi wa kwanza na wa pili kumekuwa na kesi mingi. Wamechoma mabweni, wamechoma shule, wamesababisha mgomo. Wakati unafanya uchunguzi, unakuja kugundua mtoto fulani ama mwanafunzi fulani alikuwa anatumia madawa ya kulevya, ambayo hiyo sasa ile ametumia sana, imeingia kwa damu.
madawa ya kulevya.
Sasa akijaribu kuwa na wale wengine ama wakitagusana na wale wengine, ndo unapata wamejenga vikao, vikundi, mpaka inafikia mahali wanachoma shule.
Wanachoma shule.
Pili ni contraceptives. Contraceptive, wacha niingize kidogo family planning.
Mhm.
Family planning mostly ni watoto wa kike ndo wanatumia, wa jinsia ya kike. Nikisema mfano wa jinsia ya kike nitatumia mfano wa kaunti yetu ya Kilifi. Imekuwa na changamoto ya mimba za mapema na pia matumizi ya hizi dawa ambazo zinatumia pengine kuzuia ujauzito ama pengine kwa njia moja au nyingine wanajua vile wanaitumia na ina manufaa gani.
Nyingi sana. Ni kweli.
Kwangu mimi siwezi sema ina manufaa kwa mtoto wa chini ya miaka 18, maana bado ninamuita mtoto ama bado namuita mwanafunzi underage bado.
Mtoto underage bado.
Nikimuita mwanafunzi namaanisha mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18 hajatosha kuitwa mke wa fulani.
Kweli, ha?
Kwa hali inayopasa mtoto wa miaka 18 pengine ndo amemaliza kidato cha 4, miaka 19 hapo anaingia chuo kikuu. So hapo bado ni mtoto.
Mtoto.
Of which kama ataanza kujiingiza kwa hizi madawa za family planning zina shida pia baadaye. Kwa mfano kuna hizi zinajiita P2.
Vitu, ha?
Hii ni ya kutumia baada ya lile tendo la ndoa. Baada, usipoteze dakika wala lisaa kwa muda fulani.
Kwa muda fulani.
Ule muda ukiisha, pengine hakupata zile pesa za kununua ile dawa kwa wakati unaofaa ama wakati unaostahili, atajipata ni mjamzito.
Kweli.
Mtoto mdogo kujipata mjamzito, hiyo ni challenge inarudi kwa mzazi.
Challenge kweli.
Sababu kitu ya kwanza haezi muoza, kitu cha pili yule mtoto hana kazi yenye itampea support ale yule mtoto mwenzake atakayejifungua. Sasa inakuwa ni mtoto ameleta mtoto, changamoto inarudi kwa mzazi.
Analea mtoto kweli, kwa mzazi.
Tatu ni maisha baada ya chuo cha upili. Si wengi wanaobahatika kwenda colleges, kwenda universities, technicals ni wachache. Ni ile bahati nasibu, pengine umetoka kwenye familia yenye uwezo, ni sawa. Hapo it's a sure bet you must go to further your studies.
Tertiary
Yeah. Kama umetoka kwenye familia angalau inajaribu, pengine watajaribu kutoka kwa MCAs, watajaribu kutoka kwa watu wengine wengine maybe wenye wanaweza saidia.
saidia kweli,
Lakini kuna wale wenye wametoka kwenye familia duni yenye akiangalia mzazi atoke pale, pengine hata nauli ya kumfikisha kwa huyo mkubwa ama mbunge fulani inakuwa ni changamoto. So kwangu mimi si ati nina ule uwezo wa kusaidia yule mwenye ako pale chini, lakini vile ninaendelea, iwapo hii program lazima iendelee, inavyoendelea kuwakutanisha wale wa familia za chini na hawa wakubwa juu inakuwa rahisi.
rahisi.
Pengine amejiingiza kwa hiki kikundi changu, mimi kama mimi nitatafuta venye naweza msaidia yule, pengine nitaonana na wakubwa, nitawaambia kuna mtoto fulani amepita anataka usaidizi. Pia kuna hizi groups mingi, let's say kuna hii Wings to Fly ya Equity Bank. Ukichukua majibu ya yule mtoto ama yule mwanafunzi unataka kumsaidia, utapeleka majibu yake pale.
Mtoto
Kuna maybe they have their own rules and regulations that you must adhere to them.
ni kweli,
Kike kusaidika kama ule mtoto wa familia duni kusaidika, anasaidia familia.
familia yao
Juu kitu ya kwanza si familia yao peke yake, mpaka jamii nzima.
mpaka jamii nzima.
Juu yule akisoma ataleta maendeleo kwa ile jamii. Familia yao imeinuka, jamii pia imeinuka kwa kiwango fulani.
Na hiyo kikundi chako kuna watu wangapi?
Kwa sasa nimehusisha, kuna nesi mmoja wa Ebenezer Hospital ambao huyo ndo amekuwa akinisaidia kama kuna, nimekuwa na mikutano miwili tukizunguzia family planning na hizi contraceptive. Kwa bahati mbaya ama mzuri, ama niseme bahati mzuri, sija kuwa na wale wasichana wa umri wa kuseme kutoka miaka 12 hadi 18. Wengi wenye nimekuwa nao ni wamama.
Wamama.
Na hawa wamama pia wana changamoto zao ambazo pengine kama wangepata mtu ama kikundi fulani cha kuelimisha toka pale chini, kwa sasa hawangekuwa penye wamefika. Lazima wangekuwa wameelimika na vingine, ama kwa kiwango fulani wamesaidika.
Wangekuwa wamekusaidia. Na umesema kuwa target zako ni boys na wasichana. Kuna pengine watu wengine ambao ni walengwa wako katika hiyo group mbali na hawa boys na girls?
Kwa upande wangu ningependelea sana kukua, si lazima nikuwe na wale wanafunzi. Kuna baadhi yao pengine ni wamama wenye umri mdogo. Hao pia kupatana nao unapata angalau unawaelimisha, japo si kwa sana, maana wale si walengwa wakuu, ni walengwa tu, lakini walengwa wakuu ni wale wa chuo cha upili na wale pengine tuseme wakubwa kiasi wa shule ya msingi.
Shule ya msingi. Na ni nani huwa ana facilitate hizi projects zako?
Kwa sasa ni mimi, ila kama ningepata watu wa kunisupport ningefurahia sana.
Wow. Ni sawa sawa. Na ukiangalia sasa hivi kama ulivyoongea kuhusu mimba za mapema kwa wasichana, especially wasichana wa Kilifi County. Wewe kama msichana ambao umesoma chuo kikuu, umemaliza, pengine ungetoa ama ungekuwa unatarajia pengine siku za usoni huo umepiga hatua gani kupitia project zako?
Kitu cha kwanza ningependa kuwaelimisha wasichana ambao kuna umri fulani unafika inakuwa msichana si kiboko tena, ila ni maneno ya mdomo ya ushauri.
Maneno haya, ushauri.
Utamshauri yule msichana, atasoma, ataweka hayo mahusiano pembeni kwanza.
Akisoma kuna ule ameinua jamii. Kama sahii mimi penye na target niinue jamii. Jamii ni gani? Kilifi County. Juu najua itafika mahali sitakuwa hapa Malindi peke yake, nitatoka pengine nitafika Watamu, nitafika Kilifi, tutaingia pia mashinani kuelimisha wale wasichana ama wale watoto wa kike wanaokua kuhusu madhara ya family planning, hizi contraceptives zenye wanakimbilia za haraka haraka, acha nizite za haraka haraka. Lazima pale kitu cha kwanza ni msichana akuwe na pesa. Kwa hakuna mahali utaenda utapewa bure.
Bure ni kweli.
Kama ukienda kwa maduka madawa lazima utanunua pengine 200, 300.
Utanunua, ni kweli.
Ile pesa kama mzazi lazima huwezi mpatie ule msichana pesa umwambie enda ununue dawa ya kuzuia ujauzito.
Kweli.
Hiyo ni kumpotosha yule mwanao.
Mtoto. Oh, na pengine coverage yako ni gani? Your regional coverage through your project ama kwa kuinitiate project yako.
Kuinitiate project yangu, I'm not only targeting Kilifi County. 'Cause at a certain point, si watu wa Kilifi County ndo wamepatikana na mimba za mapema ama matumizi ya dawa ya kulevya, na si watu wa Kilifi County peke yao ndo wanahitimu kwenda kuingia chuo cha upili ama vyuo vikuu. Kama nikisema worldwide sahii bado ninaona ni mapema, lakini ikifikia hapo pia itakuwa si mbaya, nalenga huko.
Unalenga huko. Ah, vizuri. Na tukimalizia, ningependa kuangalia kama ulivyosema kuwa kuna challenges nyingi ambazo umepitia wewe kama msichana hadi kufikia pale mahali umefikia. Najua kuna watoto wengi wanasoma na wanapitia challenges nyingi, pengine hata kushinda zile zako ambazo ulipitia. Uko na ushauri gani kwao?
Kwanza, kwa mtoto aliye na wazazi wawili, chenye ninaweza mwambia ni ukipata ule wakati ama chance, itumie vile unafaa. Kama ni kusoma, soma. Kila jambo na wakati wake, na kila jambo pia litakuja kwa wakati wake. Ukifikisha miaka 18 na kuendelea, hapo tunakuita angalau mtu mzima mwenye unaweza fikiria mwenyewe, unaweza amua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, acha nifate mkondo huu. Kwa hivyo ukipata ile chance ya kutumia, just use it wisely. Secondly, to the now from the children au pupils which come from a single parent. Pengine umelelewa na mzazi wa kiume ama mzazi wa kike kama mimi. Kwanza kutakuwa na changamoto. Kuna ule ukosefu unahisi, mbona mwenzangu ako na baba na mama lakini mimi niko na baba peke yake ama mimi niko na mama peke yake. Hilo ni swali ambalo lazima utajiuliza. Iwe vipi, iwe vipi, lazima kama mtoto ama kama, lazima utajiuliza lile swali. Na wakati unaona pengine baba hayuko pale nyumbani, uko na mama peke yake, fuata ule ushauri wenye mzazi wa kike anakupatia. Pengine uko na baba peke yake, fuata ule ushauri wenye baba anakupatia. Ila chenye kiliwakosanisha wale wazazi wako ama chenye kiliwatenganisha kisikuwe as a big challenge of which it makes you not to prosper. Me, I always tell my fellows, I come from a mother's family, mother's girl, that is what they call me. But huwa nawaambia, I always miss my dad, yes, but whatever my mom has been doing to here where I am now, I just call upon the will of God. Juu kama si Mungu hata pengine ule mzazi hangekuwa. Kwa hivyo ushauri wa mzazi lazima ufuatwe. Na wewe pia kujilinda ni jukumu la mtu. Utalindwa na mzazi kwa ule umri wa chini, lakini kuna mahali inafika mzazi hata kulinda tena. Ulinzi wako ndo maisha yako.
Ya, na pengine kuna mtu angependa kuongea nawe ama kusupport katika project yako ama kushare anything, anaweza kupataje?
Kwa Facebook utanipata na Lydia Lydia. Nambari yangu ya simu ni 0704 31 42 57. Hiyo iko hewani masaa 24. Bora tu umetaka nikusaidie ama unataka kunisupport, I'll appreciate.
Ya, vizuri. Asante sana kwa kuja.
Ya mtu wangu, bila shaka umefaidika kupitia mgeni wetu Lydia Kaunda. Usikose kusubscribe katika chaneli yetu Nite RT kila wakati pamoja, mtu wangu.